Mbali na jitihada za walimu katika kuendeleza Uislamu kwa kutoa elimu ya akhira kwa maana ya kufundisha Quran, lakini ni zaidi ya wanafunzi 400 wa madrasa ya Ibadur Rahman wanaendelea kukabiliwa na shida ya kupata elimu hiyo kutokana na kukosekana kwa sehemu ya kufundishia. Chanzo halisi cha mkasa huu kinaelezwa kuwa ni kuondolewa kwa madrasa hiyo katika makazi yake ya awali baada ya vuta nikuvute baina ya kamati za msikiti zilizogombea kuhodhi madaraka na uendeshaji wa madrasa hiyo huko Amani mjini Unguja. Nimeanza kuzungumza na Yusuf Ramadhan Baruti. Yeye ni mtoto wa familia iliyotoa hifadhi ya muda kwa madrasa hiyo na amenielezea anachokifahamu.
Jina langu naitwa Yusuf Ramadhan Baruti, ni mkazi wa Amani na ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi katika hii nyumba ambayo imetoa nafasi wanafunzi wasome. Tumesikitishwa sana kuona kitendo ambacho kimefanyika na maimamu zetu, watu wa msikiti, kuona kwa wamewafukuza wanafunzi katika banda hili ambalo walikuwa wanasoma hapo mwanzo. Kwa maana mimi mwenyewe kwanza nilikuwa ni mwanafunzi hapo awali hapa, nilisoma hapa toka mdogo mpaka nikahitimu hapa hapa. Lakini pia kuna wanangu, watoto wa mjomba zangu, watoto wa dada zangu wanasoma hapa. Kwa maana siku hiyo ambayo wametolewa, roho ilituuma sana kuona wanafunzi wanahangaika, kwa sababu ni wanafunzi wadogo, hawajua nini wafanye. Aidha akiwachiwa mitaani wanaweza akaenda kata kujiunga katika makundi mabaya, kawavuta bangi, ukabaji. Unajua mtaa wenyewe wa Amani hauko vizuri kama unavyofikiria. Sasa tukakaa kama familia tukaona bora tuwape nafasi, japokuwa ni ndogo haitoshelezi, lakini inaweza kukidhi kidogo, japokuwa haiwezi kukidhi haja kama walikuwa ambao wanapata hapo mwanzo, lakini kidogo wanaweza kupata nafasi angalau ya kufikisha kile ambacho wao wamejaliwa walimu kufikisha, kuwapa wanafunzi na wapate chochote kitu. Kwa hiyo tukakaa na mzee tukaamua kuwapa nafasi ya ndani kwanza, tukawapa nafasi hii hapa nje, lakini hii nafasi kwa kipindi hichi mazingira sio kama unavyoyaona, ni kipindi cha mvua ikahaitoshelezi, lakini likaja wazo haraka haraka kwa kuna nafasi tupo hapo mbele, itabidi tuchangishane na kutoa hiyo nafasi kwa ajili ya wanafunzi wasome ili dini ya Allah iende mbele. Lakini kwa bahati mbaya hatujafuata vigezo wanavyosema, lakini kwa bahati mbaya ujenzi kifupi ukastopishwa. Baada ya kustopishwa, na sijawafuatilia sana, lakini nasikia wamefuata vibali vote nini, lakini bado mpaka leo hawajapewa vibali. Kwa maana wakawa wanasoma ndani. Wanasoma ndani, kama walivyoingia ndani ukaona mazingira ndani wanasoma sio mazuri. Kwa maana wana nini humo ndani wanaishi watu na watu na wanafunzi pia wanasoma. Kwa mazingira kifupi sio mazuri kuishi mtu ndani kwake, baadaye wanafunzi wakawa wanasoma sio mazuri, kwa sababu kuna perika fulani ambazo zitazuia aidha watu wasisome au mwenye nyumba asifanye shughuli zake. Kwa maana hiyo ni nyumba, unaweza kujua watu wanataka kupita sometimes na kwa kikwazo, mtu anaweza kumkanyaga mtoto ikawa kesi. Hamna nafasi ya kumkanyaga, au walimu pengine wanataka kusomesha ndani, aidha kuna mgonjwa au kuna mtoto kalala, inakuwa ni kikwazo. Kwa hiyo sio mazingira mazuri wanaosomea.
Unahisi kitu gani kingefanyika ingekuwa suluhisho la changamoto iliyopo hivi sasa?
Suluhisho, kwa sababu walimu wenyewe tayari wamekubaliana na hali ya kusema hana washapokunywa chochote wamekubali. Suluhisho wanayohitaji wao walimu ni kupewa kibali cha hapo katika hilo banda la miti na kuendelea kujenga. Hilo ndo suluhisho ambalo wanalitaka.
Kwako wewe unahisi kuna matarajio yoyote ya mafanikio ya kwamba ya kupata kujenga, kukamilisha ujenzi na wanafunzi wakaendelea kupata elimu kama kawaida?
Kama Muislamu kata tamani mwiko. Mimi naamini ipo siku tutapata kibali kwa uwezo wa Allah inshallah, na sio kwa uwezo mtu mwingine yote.
Unawaambiaje Waislamu wengine ambao wanakutazama hivi sasa kupitia KTV TZ?
Naombea Waislamu wenzangu waje kuona jinsi watoto wanavyohangaika, na kama kuna msaada wote, aidha mtu anaweza akapatia nafasi ya kwenda kuombea kibali au kupata kibali kwa urahisi, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hili sio jukumu la mtu mmoja.
Wala mwalimu mkuu au la mwalimu au la sisi wanafamilia, no. Hili jukumu la kufikisha dini ya Mwenyezi Mungu mbele ni la Waislamu wote. Kwa Waislamu nawaomba waje na washirikiane na sisi katika kutafuta urahisi wa kupata hicho kibali.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, si wewe tu uguswaye na hali hii. Nimezungumza na uongozi wa madrasa hiyo kupata mbivu na mbichi ya kisa hiki, na wameniambia
Huyu mwenye nyumba hii baada ya kuona ile hali iko ngumu, kwa hivyo yeye akatoa wazo kwamba hapa tujenge mpate kustirika wanangu hapa. Kwa hivyo yeye mwenye nyumba akatoa mchango huo, na baadhi sisi wenyewe tukajikamua kamua kuweza kutoa mchango ili kuweza kuona kupata stara kuweza kuendelea na wanafunzi. Zaidi huu mwezi wa Ramadhani ndio ambao umeteremsha Qur'ani, kwa hivyo hatuona si vyema kwa wanafunzi kukosa Qur'ani. Nyingine kwamba huja watu wanafanya mihadhara hapa. Sasa katika hali kama hii mvua, wakati tulipokuwa chuo chetu yani tunacho, tulikuwa tunafanya mihadhara ndani kwa hakuna shida, lakini tukaona tupate pia hii itusaidie kwa watu kupata mhadhara, kutambua labda zaidi ya Qur'ani, nini habari ya Qur'ani, nini Ramadhani inabatilika vipi, inatengenea vipi. So kwa hivyo tukaona tupate hapa, lakini ndio mtihani kama iliyotokezea na nyinyi mnaiona.
ni mwalimu mkuu, upo katika ufundishaji wa madrasa kwa muda mrefu, ni changamoto gani hasa ambazo mmekuwa mkikabiliana nazo, lakini hivi sasa hasa changamoto kubwa hasa iliyopo ni nini na jinsi gani ya kuweza kuitatua?
Changamoto, unajua wanaosomesha hapa ni binadamu, wengine wanawake zao, wengine wamo katika maandalizi ya kuoa. Bila shaka hutakiwa kupata chochote. Lakini sasa hicho ambacho chochote kitu kinakuwa kigumu sana kupatikana. Tunapata pesa kidogo sana, lakini pia hatukiangalii sana hicho, mradi kitaweza kutukimu katika haja zetu ndogo ndogo, ndo tunakwenda nacho.
Ni wanafunzi 450, 415 kwa mujibu ulivyozungumza.
15.
Banda hili kama lingeweza kukamilika, unahisi lingeweza kutosheleza mahitaji?
Hili banda hata kama lisingeweza kuhitaji kutosheleza, lakini lingetusukua mbali kabisa. Hili banda ni kubwa, linaweza tukapata nafasi ya kuweza kuingia wanafunzi, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wana interval, hawa wanaweza kuingia, hawa wanatoka, isipokuwa kuna siku maalum tu kama skuli ambazo zimefungwa skuli au siku ya Jumamosi na Jumapili, hili inaweza kuwa ndio tunaweza tukatumia humo na humo humo pembezoni pembezoni kama tunavyoona. Lakini kama siku ambazo za kawaida skuli ziko nini, kwa hivyo unaweza asubuhi wanaweza kutosheleza hapa na kuja jioni wanaweza kutosheleza kwa banda hili hili.
Naomba unifahamishe hiki ni kitu gani, lakini ndani naona kuna wanafunzi na sifahamu upataji wa hewa kwa mle ikoje.
Hali kama unavyoona, hii ni mnara wa kisima.
Hii ni nini kwanza?
Sasa kutokana na hiyo shida tulionayo na kama unavyoona, imebidi watoto wengine wastirike humu kwa sababu hatuna pa kuwaweka. Kwa hivyo tistirike hapa wanafunzi ili upate kuendesha siku kama kuona mpaka hali jambo hili litapokuwa limeshakaa vizuri. Kwa ndio maana tumeweka hapa wanafunzi, tumo katika nini kuona tunataka tuweke pazuri zaidi, lakini uwezo wetu hatunao, ndio tumeweka hapa. Kwa hivyo yote yule ambaye ananisikia na linamgusa jambo hili, basi napenda kukusaidia kwa njia moja au nyingine kuweza kuona sisi hapa tunaondoka tunapata mahala pazuri zaidi, au tunakamilishiwa haya tulikuwa tunaendelea nayo.
Naomba hapo tuparudie vizuri. Wito wako hasa kwa jamii ya Kiislamu ni upi?
Wito wangu kwa kila anaoniona na kunisikia na hii hali anaiona, ni msaada wote ambao utatuwezesha sisi kupata mahala pa kuweza kwenda kufundisha vizuri, kwa sababu katika ufundishaji nao nataka roho itulie, nafsi itulie. Huku unafundisha huku mara majoto ya mvua yanakupiga, huku kuna nini, kwa hivyo lazima upate nafsi itulie. Kuna mambo ya ofisini, na hatuna hata ofisi ya kuweza kutengeneza, na unajua wakati huo, wakati wa utandawazi, kila kitu kinakwenda mambo ya kileo. Kwa hivyo tunashindwa, na tunavyo vitu vya kileo, lakini tunashindwa kuvitumia kutokana na hii mazingira tuliokuwa nayo. Kwa hivyo ilikuwa yote ambayo anatuona sisi na tusikia kutufanyia msaada wa hali ya juu ili kuona sisi hali hii tunapokana nayo.
Hichi ni chuo kinaitwa Ibadur Rahman, chuo ambacho kimeanzishwa kipindi kirefu au muda mrefu kabla, unaokaribia si chini ya miaka 15 mpaka kufikia miaka 20 kwa sasa. Kwa hiyo chuo hichi kipo na kilianzia mbali, lakini matokeo yake mwisho kikafikia kuwepo hapa katika eneo hili tunaloliona la nyuma ya msikiti wa Amani. Kwa hiyo kimekaa hapo kwa takriban miaka isiyopungua 15. Kwa hiyo Kilikuwepo na kikaendelezwa tangu kidogo mpaka kikajengwa kikawa horofa na vitu kama hivyo, na wanafunzi wakaja, maanake walikuwa wachache mpaka leo hii tuna takriban wanafunzi wasiopungua 400 na kama sikosei 415. Kwa hiyo kilianza mbali, lakini nahisi mtu anaweza akajiuliza kwamba kwa nini mahojiano yanafanyika katika sehemu kama hii, pengine kikamera inaonekana kwamba ni chafu au iko katika mazingira haya, isifanyike katika chuo kama hicho chenye wanafunzi wote cha ghorofa na nini. Kwa hiyo labda tu kwa ufupi kuwashibisha watu ni kwamba tuna mitihani kidogo iliingiliana baina ya sintofahamu, tunaweza tukasema ni ugomvi wa wenyewe kwa wenyewe, na sehemu yoyote hata vikombe vinagombana. Kwa hiyo baina ya kamati za misikiti hizi zilizokuwepo, kamati mbili ziligombana kidogo, zilikwaruzana. Kwa hiyo ili jambo likafika kufika katika ngazi za sheria. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumestopishwa au tupo nje kidogo ya hili jengo kwa sababu ya sheria kufuata mkondo wake. Kwa hiyo tunasubiri sheria hiyo itakapotuamuru kurudi au kuondoka moja kwa moja. Kwa hiyo tupo hapa kwa muda kusubiri sheria itutimizie hitajio hili kwamba tuondoke moja kwa moja au tubaki. Kwa hiyo labda tu baada ya kutokea jambo kama hilo la kisheria la kwamba sisi tustopu kuwemo humu ndani ya hili jengo, tukaona kwamba si vyema muda wote wa kuisubiri sheria tuambie wanafunzi wakae makwao. Huu ni itakuwa ni mtafaruki, yani ni kufarakana, ni kutengana kwa wanafunzi na walimu wao. Lakini pia ni kutenganisha baina ya mwanafunzi na kile alichokisoma. Wanafunzi wamesoma mengi katika kipindi kirefu. Leo ukimwambia muda mrefu akae kwao, hujui nini atafanya kitakachompotezea yale ambayo ameyasoma. Tukakaa walimu, tukawaza nini tufanye. Tukajaribu kuangalia sehemu labda tukawapeleke wanafunzi wakasome na vitu kama hivyo. Ili tukishindwa kupata sehemu hiyo itabidi hatuna jinsi wanafunzi tuwastopishe. Lakini kwa bahati nzuri au tunasema Allah mwenyewe akikupa ulemavu anakupa na mwendo. Kwa hiyo jirani yetu hapa, kwa kuwa tuliishi naye vizuri, akatuomba yeye mwenyewe kwamba jamani, mimi naona msiwafungie watoto chuo, njooni kwangu mkae nyumbani kwangu hapa wanafunzi wasome, basi mpaka siku sheria itakapoamua mtajua nini cha kufanya. Tukaona si wazo baya. Kwa hiyo tangu muda huo ndo mpaka leo mmekuja, tupo katika eneo hili, lakini changamoto hazikosekani sehemu yoyote. Tulikuwemo chuoni humo, changamoto zilikuwemo, lakini na tupo hapa na changamoto zipo. Kwa hiyo baada ya kufika kwa mzee wetu huyu, Allah mhifadhi, yeye akatuambia tukae na tukakaa, lakini changamoto ikawa ni jua. Ndio changamoto ya mwanzo tuliyokutana nayo baada ya kufika hapa. Tukajaribu kupambana nayo kwa hali tuliyoiweza ya kuweka maturubali, kweli hata yakatukinga na jua, watoto wakawa wanasoma katika sistimu hiyo. Lakini ikafika kipindi tena changamoto ikawa ni mvua sasa. Kwa baada ya kuwa changamoto ni mvua, watoto wote ikabidi wawe wanaingia ndani ya nyumba. Sababu mwanzo tulikuwa tunasoma katika ua wa nyumba, ikabidi waingie ndani ya nyumba. Jambo lile likawa gumu kwetu sisi walimu, tunahistabu, unajua hii ni nyumba alafu mtu tukaistabu. Kwa hiyo tukamuendea sisi sasa mzee wetu, bwana, sisi pamoja na kwamba umetukinai unatufanyia haya, tunakuomba tutafute njia mbadala. Kwa hiyo mzee yule akatupa wazo na ruksa, akatuambia nahisi eneo la mbele ya nyumba yangu ili tujengeni wanafunzi wapate kusoma. Kwa bahati siku alizotuambia hayo na mvua zilikuwa zimeanza kunyesha, tukafanya pupa la kujenga moja kwa moja, tukajitolea tukaanza kujenga. Tukajisahau, unajua ni binadamu, tumejisahau hata masuala ya kwenda katika ngazi za sheria kutafuta vibali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya au nzuri, wenye sheria wakapita wakatuambia mnajenga pasina sheria, fateni sheria. Kwa hiyo tukastop ujenzi huu tukaanza kufuatilia sheria. Kwa hiyo tangu kipindi hicho mpaka leo naliona jengo limesimama tu hapa halijamalizwa. Tupo katika taratibu hizo za kufuatilia sheria na tumeanza ngazi mbili tatu na bado tunamalizia, na tunaomba tu serikali ituangalie hivyo kwamba tunamalizia na wao watupe msaada huo tupate kwa haraka wanafunzi wasome. Kwa hiyo kwa ufupi historia ni hiyo mpaka hapa tulipofika. Wanafunzi wamo humo ndani, unaweza ukapita kujionea mwenyewe, lakini tunachokiangalia zaidi kwa sasa ni mambo mawili. Moja, tunasubiri sheria itupe majibu, na hilo ndio jambo kubwa. Tumekaa hapa kuisubiri hiyo sheria. Lakini jambo la pili tunalolitizama ni kwamba wanafunzi wapate hifadhi ya hii mvua na tusimbughudhi mzee wetu. Wito wangu kwamba tusiitupe dini ya Allah, na kuitupa dini ya Allah kunaanzia kwenye kuitupa elimu ya dini. Kwa hiyo chuo kazi yake ni kutoa elimu ya dini. Sasa sisi hatutakiwi tuitupe elimu ya dini. Labda kutupa elimu ya dini ni vipi? Ni kuacha mtu kuchangia katika moja ya mambo matano, ima kuchangia mali au kuchangia nguvu yake au kuchangia fikra zake au kuchangia mwili wake, yani kiwiliwili kuwepo, au kuchangia yeye kutuletea sisi wanawe tukaendeleza kufanyaje, kusomesha.
Kwa hiyo mambo haya yote haya ni katika kuchangia. Sasa yanapokosekana haya kupitia Waislamu katika ulimwengu huu, si kwa chuo chetu, tuna chuo chengine, basi ina maana tutakuwa tunaitupa elimu na ndio itakuwa tumeitupa dini ya Allah. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wazidi kuimarisha kuchangia na kuleta misaada katika masala au sekta za madarasa, sekta za elimu ya dini, kwa sababu watu wanachangia katika sekta nyingine za michezo na vitu kama hivyo. Hatuzuii, lakini pia tunawaomba au tunatoa wito kwamba na wao wafike huku. Kwa mfano labda niombe kitu kimoja kwamba kama chuoni kwetu sisi, pengine vyuo vingine vina taratibu nyingine, lakini na sisi tuna taratibu zetu. Chuoni kwetu sisi wanafunzi wanalipa ada kiasi kadhaa mwisho wa mwezi. Ada ile tunaikusanya pengine kwa siku 10. Tunapokamilisha tunagawana walimu. We chukua hichi, we chukua hichi, we chukua hichi. Lakini rai yangu na wito wangu, kama laiti mzee au mtu mwenye uwezo wake engejitolea akasema mimi kila mwisho wa mwezi chuoni kwenu hapo nitakuwa ninaleta shilingi 10,000 au ninaleta shilingi 50,000. Nadhani hii ingekuwa bora kuongeza kile tulichokipata kutoka kwa wanafunzi, tukaongeza na 10,000 yake, ingekuwa tumepiga hatua fulani. Kwa hiyo natoa wito katika swala zima la michango. Kwa hiyo watu wasirudi nyuma, na wewe wanafuatilia, wanapita. Kama nyinyi KTV, Allah atakulipeni kheri kwa kwamba mmepita, mmekuja kufuatilia tuna shida gani ili muweze kutusaidia. Sasa na wao wangepita, mtu akaja kama hivi mlivyokuja nyinyi, labda walimu mna shida gani? Hatuna shida 1 2 3. Basi hii chuoni mna mayatima, mna wanafunzi makwao hivi. Kwa hiyo wengesaidiwa na kuwezeshwa wakasoma, tukafika mbali.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema hili kwetu sisi ni tatizo, kwa sababu kama alivyotangulia mwenzetu kusema, unajua wanafunzi ni wengi, na tukitizama hichi kipindi cha masika sasa hivi unakuta watoto wengi sana wanakuwa wanapata tabu sana. Kwa hiyo hili hapa tunaweza tukasema kama ni tatizo ambalo kwetu sisi sasa hivi limetukumba, lakini cha msingi kwetu sisi sasa hivi ni subra, kwa sababu naambua kila shida ina tiba, subira ndio tambiko. Siri ifanye kikubwa, utafute mjengeko, usiache pa kuziba, wema ndio hadhi yako. Niliyokupa sihaba na kuaga mimi mwenzako.
Mmoja kati ya wanafunzi wa madrasa hiyo ambaye amehitimu mashafu hivi karibuni na bado anaendelea kusaidia shughuli za madrasa hiyo, naye ameongea kwa niaba ya wanafunzi wenzake. Hali halisi, wewe kama mwanafunzi, zungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzako, ni usumbufu gani mnaopata tangu mhame katika sehemu ambayo mlikuweko awali na kuhamia hapa sasa hivi? Mnapata usumbufu gani?
Tunacho usumbufu tunaopata ni kama huu mvua zintunyeshea, alafu nafasi ndogo tunao ya kuweka wanafunzi, ndio usumbufu tunaopata. Mimi ningeomba serikali turuhusu kujenga hapa ili tupate nafasi nzuri ya kuwasomesha wenzetu.
Hayo ndiyo yaliyo katika sehemu ya kwanza ya kisa hiki, mtazamaji wa KTV TZ Online. Mengi yatafuata katika mwendelezo. Endelea kutufuatilia vipindi vyetu na usisahau kututumia maoni yako kwa njia ya comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.